Mambo vipi? Kwa mara ya kwanza leo tunakuletea exclusive kabisa, tunakubomolea za ndani ambazo zinamhusu Anjella. Tumekuwa tukisikia mambo mengi kutoka kwa Anjella na Konde Gang, Anjella na Harmonize. Leo sasa tunakuletea exclusive za ndani kabisa yani. Anjella alikuwa na mkataba na Konde Gang na Konde Gang walikuwa na mkataba na Anjella. Tunafahamu Anjella alikuwa ni msanii official kabisa kutoka pale Konde Gang, ambapo alikuwa ni msanii wa Harmonize. Kama unakumbuka Harmonize alivyomchukua Anjella, aliongea mambo mengi na akaahidi vitu vingi kuhusiana na Anjella, kumtibisha mguu wake. Unafahamu Anjella ana mguu mbovu na nini na vitu kama hivyo. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba sasa hivi ameachana na Anjella na Harmonize amethibitisha bwana kwamba mimi nimeachana naye lakini nimemsupport mpaka hapo alipofikia. Kama kuna mtu yoyote yule ambaye anaona anaweza kuendeleza harakati za Anjella, amshike mkono, amuendeleze, waache kutia maneno kelele chawa wale wanaongea. Unafahamu Mwijaku alishikilia swala la Anjella kutoka Konde Gang, akawa anahitaji alipwe milioni 10 na nini na vitu kama hivyo, so au atibiwe ule mguu na nini na vitu kama hivyo. Akasubutu kusema mpaka atakuwa meneja yake na Anjella na nini. Sasa ukweli uko hivi, inavyosemekana Anjella alienda BASATA kushtaki kwa ajili ya kupata ile faini ya kutoka kwenye lebo ya Konde Gang. Kama unavyofahamu, ukisaini mkataba na mtu ukavunja wewe, kuna kuaga na kitu unamtia, na yeye akivunja mkataba kuna jambo inabidi atishe. Sasa kwa upande wa mkataba wa Konde Gang ni kwamba walisaini na Anjella kwamba tunasaini na wewe, ni msanii wetu, tutakusimamia, tutakupromote, tutakupa kila kitu ambacho msanii anatakiwa kuwa nacho, lakini kama ikifikia sehemu ukataka kuachana na sisi, sasa unataka kuwa msanii wa kujitegemea, unatakiwa utulipe bilioni 1, na kama sisi tutaachana na wewe tutatakiwa tukulipe milioni 10. So kwa Anjella ilikuwa ni hivyo, ambapo alitakiwa, kwa sababu wao ndo wamemwacha sasa Anjella, ilikuwa inatakiwa wamlipe milioni 10, lakini kupitia simu ya meneja, mawasiliano ya Anjella, voice note zilizovuja, inasemekana kwamba meneja anamwambia Anjella kwamba sisi tunaweza tukakulipa milioni 10, lakini digital platform zako, tunazungumzia Spotify, Deezer, Boomplay, YouTube na kwingine kote ambako muziki wako unauzika, maisha tutakuwa sisi tunakula 55%, wewe utakuwa na 45. Tutakuwa na hizo pasenti kwenye kazi zote ambazo ulifanya ukiwa ndani ya Konde Gang, hata kama utakuwa unasimamiwa na nani. Au tusikulipe milioni 10, wewe upewe digital platform zako zote, umove on, uendelee na maisha yako, kama utapata management nyingine ikuendeleze hapo. So Anjella alitakiwa kulipa bilioni 1 kama angevunja yeye mkataba, na kwa sababu Konde Gang ya Harmonize ndo walivunja mkataba, walitakiwa wamlipe milioni 10. So wao wakawa wamepiga chenga kwa design hiyo, na hii pia ndo iliyowafunga Killy na Cheed. So tuwe makini sana kusoma mikataba yetu tunapojiunga kwenye lebo au tunapo sign deals za lebo na nini na vitu kama hivyo. Tuwe makini sana kupitia mikataba. Killy na Cheed pia walivyoenda BASATA walipitia mkataba wakasoma, wakakuta hicho kifungu kwamba wao kwa sababu wameachwa inabidi walipwe milioni 10 10, lakini Konde Gang watakuwa wanamiliki digital platform zao 55% kwa miaka yao yote wakiwa wako pembeni, au wawape digital platform zao, wa move on, waendelee na mambo yao. So bwana, issue ambayo tumekufahamisha leo ni hiyo, lakini Harmonize pia ameweka wazi kabisa kuachana na Anjella, na so sasa hivi Anjella ni msanii ambaye anajitegemea. Kwa mtu yoyote ambaye anaweza kuinvest, kapewa go ahead, amtafute Anjella wafanye biashara. Hii ni EMP Digital, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.